Contractor atakuja atengeneze hiyo barabara ikae namna hiyo. Ndugu wananchi wa Murang'a, najua baada ya mimi kuwa hapa last week, wengi waliona pengine Jumapili sitaweza kufika hapa leo, lakini kwa maombi ya hawa maaskofu na kwa sababu mimi pia ni mshiriki wa kanisa la AIC na nimesikia kanisa letu la AIC hapa Githumu wamekuwa wakitafuta mimi sana. Leo Mungu ametujalia siku ya leo ndio siku ya Githumu. Ndio inasemekana God's timing is the best, si ndio? Wakati Mungu amepanga ndio wakati mzuri, na ndio tumefika hapa kuungana na viongozi wa hapa wa Kristo wa sehemu hii katika ibada ya maombi na vile vile katika ile shughuli ya ujenzi wa kanisa letu. Mimi nawashukuru sana watu wa hapa Murang'a kwa urafiki wenu, kwa ushirika wenu na vile tunashirikiana kufanya kazi ya kuendesha taifa letu la Kenya tukiwa pamoja. Nawashukuru tena zaidi kwa kutuombea sisi tulio na nafasi ya kuendesha mambo ya taifa letu la Kenya. Mambo ni mengi, shughuli ni mingi, lakini pale panapopatikana maombi, hata yale magumu yanakuwa rahisi. Na kwa hivyo mimi nimefurahi, nilikuwa hapa last week na nilikuwa nimefika hapa last week kwa sababu ya shughuli ya mambo ya maendeleo ya Murang'a, na kuna mambo tulikubaliana na watu wa Murang'a katika uongozi wetu na serikali tulio nayo tuyatekeleze. Mambo ya barabara vile mumesikia, nilikuwa hapa kuanzisha barabara tofauti tofauti. Nilikuwa naanzisha barabara kule Mathioya, nimeenda kuanzisha barabara hapa Kandara, barabara mrefu ya huyu chairman wangu Bwana Mwaura aliniambia ya kwamba nipange. Asante sana na viongozi wa hapa, na nimefurahi sana hiyo barabara karibu kilomita 48 iko hapa Kandara, kutoka pale Kandara, Karima Mwaro, hiyo sehemu yote mpaka Nyoka Nyoka iende mpaka imalizike 48 kilometers. Na mimi nimefurahi ya kwamba hiyo barabara sasa contractor yuko, tutawatengenezea ndio muwe na barabara mzuri ya kutembelea. Tuko na barabara zingine nyingi ambazo tumeendelea nazo, barabara za Mau Mau. We have now allocated about 2 billion shillings kwa mambo ya barabara za Mau Mau. Tulipoanzisha hiyo barabara by 2022 ilikuwa almost 20%, saa hizi imefika 60%. Nia yetu ni kuhakikisha kwamba mwaka ujao hizo barabara zote tuzimalize, ndio tuendelee na mambo ya maendeleo ya taifa letu. Nilikuwa hapa vile vile wiki iliyopita kwa sababu ya mambo ya kilimo. Tuko na wakulima wengi hapa, wakulima wa chai, wakulima wa kahawa, wakulima wa maziwa, na wote tumekubaliana vile kama serikali tutawashikilia. Kuna milk coolers 12 za watu wa hapa Murang'a, cooperatives tofauti tofauti tumezileta. Kuna zingine ziko njiani. Kuna factories yetu ya kahawa tunataka tuzitengeneze, kwa sababu mliniambia ya kwamba tunataka kilimo iweke pesa kwa mfuko ya wananchi, na ndio tumepanga mambo ya kilimo sawa sawa. Ile mbolea ilikuwa bei 6,000, tumeteremsha imekuja 2,500. Wale watu walikuwa wanatusumbua huko katikati, brokers na cartels na nini, vile mmesikia viongozi hapa wakisema, tumewafukuza, tumewaondoa. Ndio mnaona bei ya kahawa ilikuwa 50 shillings per kilo, sasa ni 120, 130, 140 ikielekea 150. Tukakubaliana ya kwamba watoto wetu wasome, na mimi nikiwa hapa Murang'a leo, vile nilitangaza last week, mbeleni mwalimu mkuu yuko hapa. Mbeleni walikuwa wanangojea pesa ya capitation Baada ya watoto kufika shuleni. But nimebadilisha from this year, kabla watoto wetu hawajafika shuleni, tunatoa pesa ya capitation, watoto wakutane na pesa shuleni. Huyu mwalimu, this great teacher can confirm, pesa ya first term tulituma kabla ya first term ianze. Pesa ya second term imefika one week before hawa wanafunzi wakuje shuleni. And we are going to do like that. On 23rd of this month, of last month of April, tulituma pesa bilioni 23 kwa mashule yetu yote. Mimi nataka niwaeleze wale wanaongea mambo mingi. Pesa ya first term tulituma first term. Pesa ya second term tumetuma second term. Ile imebaki kabla ya third term kufunguliwa, tutatuma pesa ya watoto wetu. We have made it deliberate. Haijafanyika siku ingine. Unajua siasa hii Kenya ni mingi na watu wa kuongea ni wengi, lakini watu wa kufanya kazi ni wachache. Wale wa maneno mingi ndio wanajaza maneno katika airwaves, mitandao na kule kwingine. But those ones, they don't bother us because we know what we are doing. Na kwa hivyo nawauliza wale wote stakeholders ya mashule yetu, tuweke masomo ya watoto wetu kipaumbele na tuhakikishe ya kwamba zile pesa zote tumetoa kama serikali zinatumika kwa njia ya sawasawa. Na mimi nataka niwashukuru Board of Management of Schools, wawe wafanye kazi pamoja na walimu so that we can better serve the children of Kenya kwa kuhakikisha kwamba wanapata elimu ya sawasawa. Mimi vile vile nilikuwa hapa kwa sababu tunataka saa ile Kenya inasonga mbele, Murang'a iko katikati ya hiyo mambo. Mnajua tunajenga stadium kubwa sana kule Nairobi, lakini nilisema wakati tunajenga stadium kubwa Nairobi, hapa Murang'a vile vile tumewapatia bilioni 1.8 ya kujenga two stadiums. Stadium ya Mumbi pale Murang'a town in Murang'a town, alafu pia stadium ya Kagoigo ambayo iko hapa Maragua, na hizo zote zitaendelea sambamba na zile zingine tunajenga katika taifa letu la Kenya. Vile vile watu wa hapa Murang'a, kwa sababu niliwaeleza ya kwamba tutabadilisha mfumo wa matibabu, ya kwamba ile SHA ya zamani ilikuwa ni ya wale wako na kazi, wale wako na uwezo, wale wako na pesa. Lakini katiba ya Kenya inasema afya ni ya Wakenya wote, sio ya wale wako na kazi na uwezo na pesa. Afya ni haki ya Wakenya wote, na ndio tukabadilisha. Sasa tuko na SHA ambayo tunasajili wananchi wote bila ya kujali wako na kazi, hawana kazi, wako na pesa, hawana pesa. Leo hapa Murang'a tumesajili watu 427,000, 427,000 people in Murang'a County today are registered in SHA. Hapa Murang'a pesa ambayo tumetuma kama serikali kupitia SHA ni bilioni 2, 2.2 billion shillings in the last one year have been sent to Murang'a kulipia mahospitali yetu na zahanati zingine. Nimeuliza huyu anayesimamia hospitali yetu hapa Kidhumo Mission, huyu muungwana ameniambia kwa hiyo pesa wamepata shilingi milioni 90, 90 million shillings imeingia kwa hiyo hospitali, na amenieleza kwa sababu ya SHA wameongeza bed capacity from 30, 36 to 66. Huyu muungwana ameniambia mwenyewe, na ameniambia zamani alikuwa anahangaika kwa NHIF Kupigia simu huyu, kuomba yule, kwenda pale akitafuta pesa. Siku hizi anakaa kwa ofisi yake, pesa inatoka SHA inakutana na yeye kwa ofisi. Sio kama tunaelewana? So kwa wale ambao mnasema SHA haifanyi, kuja ongea na huyu administrator wa hii hospitali, atawaambia ukweli. Ama enda kwa any hospital, they will tell you the truth. So tunataka tushirikiane namna hiyo. Na Kenya hii, nataka niwahakikishie watu wa Murang'a na Kenya, tutabadilisha Kenya hii kwa miradi na mipango ya maendeleo. Ile hatuwezi kufanya ni makelele, siasa, matusi, chuki. Hiyo haiwezi kutusaidia. Lazima tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja, ndio Kenya iweze kwenda mbele. Kwa hivyo mimi nimefurahi sana kufika hapa Murang'a na nitakuwa hapa tena na tena na tena. Na mimi si mgeni Murang'a, ni kweli ama si kweli? Kuna makanisa mingi tumejenga pamoja na nyinyi. Kuna kazi mingi tumefanya pamoja na nyinyi. Nikiongea na nyinyi sasa, mimi na huyu Alice, waziri wangu wa mambo ya ardhi na manyumba na public works, hapa Murang'a, ile pesa ambayo tumeweka.